Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angel Zakaria. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ibada ya leo ilikuwa ni ibada ya kipekee, ibada ya wamama. Hakika wamama ni jeshi kubwa. Mungu ni mwaminifu, tumefanikisha hili zoezi la leo. Tunamshukuru Mungu. Amina.
Naitwa Elbetha Kazaula. Ni mshirika wa hapa kanisani, lakini pia ni kiongozi katika sehemu ya watoto Sunday School, ni mwalimu. Nina furaha, namshukuru Mungu. Siku ya leo imekuwa ya kipekee sana. Kwa kweli tumefurahi kwa sababu ni maadhimisho ya kina mama katika kanisa letu. Nimefurahi sana, nimeona ibada ni ya tofauti. Kina mama kwanza wamependeza kama unavyotuona hapa. Tumeshine. Lakini pia katika neno lilikuwa zuri sana, limenibariki kama mama pia. Amezungumza maneno mazuri sana mtumishi wa Mungu kwamba katika kila jambo unatakiwa umtegemee Mungu, hasa sisi akina mama katika ndoa zetu tunatakiwa tumtegemee Mungu kwa kila kitu. Tuwatii waume zetu, ndoa zetu zitaendelea kusimama. Kwa hiyo tumefurahi kwa kweli, ibada ya leo imeenda vizuri sana, ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Kwa kweli kiufupi na kiurefu zaidi nimependezwa sana na ibada ya leo ya kina mama. Kwa kweli imekuwa ya baraka sana, kwa sababu neno la leo limetufundisha kiasi kwamba kama ni mama mwenye hekima anaweza kuitunza ndoa yake na ikakaa ikasimama katika uwepo wa Mungu. Kwa sababu ukikaa katika uwepo wa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa kweli katika siku hii ya leo ni siku ambayo ni ya pekee sana kwa ajili ya wamama.
Haleluya. Haleluya wakina mama. Wakina mama. Wakina mama. Hakika wakina mama sisi ni jeshi kubwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninafahamu kabisa wakati huu kuna wasikilizaji wetu wanaosikiliza 94.1 Uhai FM. Mtumishi wa leo, majina yangu ninaitwa Angelica Kashambagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda watu wote. Hata wasikilizaji wangu ninawapenda pia. Ninaomba ukae mkao wa kula sasa. Kula huwa tunanawa mikono. Sasa hivi naomba unawe moyo wako. Haleluya. Kabla sijaendelea na mahubiri ya leo, ningependa kabisa kabisa tusimame kwa dakika hata moja. Twende tukamshukuru Mwenyezi Mungu mfalme wa amani, aliyemsaidia mzee wetu, aliyeweza kumponya na hii ajali ambayo ilikuwa ni mbaya kabisa. Kama sio yeye tu, kweli sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine. Lakini Mungu amesimama. Haleluya. Naomba tukasimame wote kwa pamoja. Sema neno lolote tu. Sema jambo moja la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa dakika moja tu naweza ukasema namna yoyote unavyoweza kumshukuru Mungu. Haleluya. Asante Mwenyezi Mungu mfalme wa amani. Hakika Baba we ni Baba. Hakika Baba we ni mfalme wa amani. Tumeuona ukuu wako Baba wa mbinguni. Hakika Yehova umetutetea. Hakika Baba umetupa upendeleo watoto wako wa Efeso. Ni baba yetu tunampenda. Ni baba yetu ana mafundisho mazuri. Umeweza kumwepusha na ajali ambayo ilikuwa ni mbaya. Hakika Yehova umesimama. Tunakurudishia shukrani na utukufu. Lihimidiwe jina lako kwa sababu wewe ni mfalme wa amani. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipa kibali jamani. Sijawahi kusimama mbele ya umati kama huu. Ndio maana ninasema Mungu ameniheshimisha. Haleluya. Kwa hiyo msiangalie sijui imeendaje imeendaje, ndio kujifunza. Lakini naamini kabisa Mungu amenipa kibali. Mungu amependezwa machoni pake niweze kusimama siku njema ya leo. Wewe ambaye unatusikiliza redioni, ninaomba utege sikio. Nimesema hapa unanawa moyo. Haleluya. Tunaenda kula chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kabisa leo ni siku ya wakina mama. Binafsi nipende kumshukuru baba yetu, mzee wetu Cosmas Kanunu, ambao ameweza kutupa kibali wanawake, na sisi leo tuonyeshe ushujaa wetu, tuonyeshe namna tunavyompenda Bwana, tuonyeshe Tuonyeshe namna tunapomcha Bwana. Wakina mama wa Efeso, punga mkono popote ulipo. Haleluya. Wakina baba mpo? Mna wanawake na watoto wazuri kabisa ambao wanamtukuza Bwana. Haleluya. Niwashukuru pia wote ambao wametoa mchango yao kwa ajili ya kuwezesha siku ya leo ya wakina mama. Mungu awabariki sana. Wakina baba na wakina mama. Kuna wamama ambao naona hawashangilii kwa sababu hawajavaa sare. Mtumishi wetu alituambia haya ni mambo ya kimwili. Haleluya. Usiangalie mwili, usiangalie kwamba hauna sare, muangalie Bwana. Shangilia kabisa, kuwa na amani, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo hata kama huna sare, ninaona wanaotoka mbele hapa kushangilia ni wenye sare tu. Wewe mama wa Efeso uko wapi? Shangilia kama utashangilia tena. Yamkini tunapomaliza hapa ikawa ni mwisho wa dunia. Utaenda wapi Bwana? Utaenda wapi mtumishi wa Mungu? Somo langu linahusu mwanamke. Nimeandaa kwamba mwanamke anayestahili heshima pamoja na kusifiwa ni yule anayemcha pamoja na kumtegemea Bwana. Haleluya. Sio kwamba ni mwanamke tu, hata wewe baba unayenisikiliza siku ya leo, hata binti unayenisikiliza siku ya leo, hata mtoto unayenisikiliza siku ya leo, ili uweze kufikia mafanikio yako, ili Mungu aweze kukuvusha, usimtegemee mwanadamu. Haleluya. Tumtegemee Mungu. Tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Mtumishi wangu Suzi, uko tayari? Okay, twende tukaangalie Yeremia ile sura ya 17 na mstari wa 5. Msomaji wangu uwe tayari, kwa sababu nina vifungu vingi. Kwa kina mama ni jeshi, tunaweka ulinzi, lazima tuwe na kitu ndani. Haleluya. Barikiwa sana.
Yeremia sura ya 17 mstari wa 5. Nao unasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Haleluya wakina mama. Haleluya wakina baba. Haleluya watu wote wanaotusikiliza katika 94.1 Uhai FM. Hapa tunaongelea kuhusu kumtegemea Bwana. Huyu ni Yeremia anatuambia namna tunavyotakiwa kumtegemea Bwana. Wewe mama unayenisikiliza, ninaamini kabisa wakina mama wameimba vizuri hapa, wametueleza vizuri kuhusu namna ya kumtegemea Bwana. Hata ushindi pia wamekuja wamekazia. Mimi ninakazia tu na kumalizia. Haleluya. Lakini ujumbe ninaamini kabisa mmeupata. Kwa hiyo wewe mama unayenisikiliza unatakiwa umtegemee Bwana kwa kila jambo. Usipomtegemea Bwana utalaaniwa. Ni neno ndo linavyosema, sio mimi. Hata wewe baba unayenisikiliza, hata wewe kijana unayenisikiliza, tunatakiwa tuishi katika mpango wa Mungu. Tumtegemee Bwana. Haleluya. Nisomee ule mstari wa 7.
Nami nasoma, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wote tumesikia. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye amemfanya Bwana kuwa kinga yake. Ujumbe wangu unahusu mwanamke anayemtegemea Bwana, unahusu mwanamke anayemcha Bwana. Lakini sio kwamba ni wanawake tu. Wanaume walikuwa wanauliza, kwa hiyo kama ni siku ya wanawake sisi tusije kwenye ibada? Hapana. Kuna na wewe ujumbe wako ambao unakugusa. Hapa nimeandika nikaeleza mwanamke anayemtegemea. Mwanamke anayemtegemea Bwana ni mwanamke wa namna gani? Ni mwanamke yule ambaye amemkiri Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Sasa sio kwamba mtu aliyeokoka ni mwanamke tu. Ninaamini kuna vijana humu wameokoka, ninaamini humu wamo wa baba wameokoka. Haleluya. Kwa hiyo sasa ukiokoka unatakiwa uishi katika mpango wa Mungu. Na nikakazia hapo, sio kuokoka tu. Unatakiwa uokoke, ufuate sheria zake. Haleluya. Ufuate kile Yesu anachotuamuru tuseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku moja nikawa namshauri binti mmoja.
Alikuwa anaenda mambo ambayo sio sawa sawa, akili yake ameiweka kwa wanaume. Nikamwambia, wewe binti, kwa nini akili yako umeiweka yote kwa wanaume? Akaniambia, wewe dada unaongea tu, si kwa sababu wewe una kazi. Sasa mimi nitaishi vipi? Nikamwambia hapana, unakosea. Mwanaume, hayo ni mambo ya mwili. Nimefundisha hata asubuhi nikasema kuhusu mambo ya roho, simama wewe kama wewe. Wewe mama unayemtegemea mwanaume unakosea. Na wewe mwanaume unayemtegemea mtoto au unamtegemea mama, tumaini lako umeliweka huko, unafanya kosa kubwa. Maana yake utalaaniwa. Haleluya. Haleluya sana. Basi twende tukaangalie mwanamke anayemtegemea Mungu au kumcha Mungu yukoje. Lakini kabla hatujaenda huko, kwa sababu ni sikukuu yetu au ni ibada yetu akina mama, tutamwangalia sana mama anatakiwa aweje. Nikaweka utangulizi wangu hapo kwamba tunapoongelea mwanamke anayemcha Bwana au anayemtegemea, nikamtumia Mfalme Suleimani ambaye alikuwa na takribani wanawake 700. Nikasema kutokana na tamaa yake, hao ni ambao aliwaoa, sijui ambao alikuwa nao nje huko, hatuwezi kujua kwa sababu sketi ilikuwa haikatizi. Kwa hiyo sijui huko njiani wa siku moja na kuondoka, lakini aliweza kumfahamu mwanamke vizuri sana. Mfalme Suleimani anapomwelezea mwanamke, anamfahamu mwanamke. Haleluya! Kwa hiyo akaona kwamba mwanamke anayestahili kusifiwa, mwanamke anayestahili heshima ni yule anayemtegemea Bwana pamoja na kumcha Bwana. Haleluya, wakina mama. Ninaomba msomaji wangu anisomee Mithali 31 ule mstari wa 30. Mithali 31 ule mstari wa 30.
Nami nasoma: upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Haleluya, wakina mama. Upendeleo ni nini? Uzuri ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hatujafika. Wakina baba tumefika. Wakina baba tumefika. Wakina mama tumefika. Upendeleo pamoja na uzuri ni ubatili mtupu, bali mwanamke anayemcha Bwana na kumtegemea ndiye atakayesifiwa. Haya ni maneno ya Mfalme Suleimani ambaye alikaa na wanawake wengi sana, lakini aliweza kugundua kitu. Haleluya. Ninaamini wakina baba mtakubaliana na mimi kabisa. Mwanamke ambaye anamcha Bwana ndiye atakayesifiwa. Uongo wakina baba? Wakina baba mpo? Mwanamke ambaye anamcha, kama ungekuwa uzuri ndio wanawake wanaolewa hivi, tunawaona wanawake ambao ni wazuri kabisa, kazi wanazozifanya. Yaani unaweza ukakutana na mwanamke hana dosari hata kidogo ukimwangalia kimwili. Haleluya. Kuanzia sura, ukaja shepu, ukaja rangi, yani kila kitu, lakini hajaolewa. Kuna shida gani hapo? Wakina baba, kwa nini hamwachagui hao mkawaweka ndani? Ipo siri kubwa. Haleluya. Haleluya. Wakina baba wameshatambua. Ukimuuliza hata mbaba ambaye kila siku analewa atakwambia. Ukimuuliza unataka sifa gani za mwanamke unayetaka kumuoa, yeye kila siku ni mlevi, lakini sifa ya kwanza atakwambia wale walokole walokole wale wanaosali wale. Kwa nini? Haleluya wapendwa. Ipo siri kubwa ya kumtumikia Bwana. Ipo siri kubwa ya kumcha Bwana. Ipo siri kubwa ya kumtegemea Bwana. Wewe binti unayenisikiliza, wewe binti unayenisikiliza mahali hapa na ambaye uko mbali na hapa, ninaomba utambue ukitaka kupata mchumba. Wengi wamekuja, naomba niombewe, sijui nina shida gani, mbona siolewi, umri unaenda tu. Je, unamtegemea Bwana? Je, umemfanya Bwana kuwa ndio tegemeo lako, kinga yako? Wengi wamekuwa wakienda kwa waganga, wameoshwa na kuoshwa, lakini hamna tumaini. Haleluya wapendwa, leo ninakuletea habari njema Kutoka mbinguni. Habari inasema jifunze leo wewe binti ambaye hujaokoka. Jifunze kama unahitaji ndoa yako ikae vizuri wewe mama. Anza leo kumtegemea Bwana. Usitumie akili zako mwenyewe. Haleluya. Haleluya wakina baba. Haleluya wakina mama. Haleluya wasikilizaji wangu. Sasa twende tukaangalie sifa za huyo mwanamke ambaye anaishi maisha yake kwa kumtegemea Bwana na kumcha Bwana. Haleluya. Huyu mwanamke anayemcha Bwana na kumtegemea Bwana ana sifa nyingi sana. Tunamwona Hana alidumu katika kuomba, hatimaye Mungu aliweza kujibu maombi yake. Kwa hiyo mama unayemcha Bwana usikate tamaa. Leo ni siku yako kabisa. Tega sikio lako, fungua moyo wako, unisikilize kwa umakini. Haleluya. Twende tukaangalie sifa ya pili ya mwanamke ambaye anamtegemea Bwana pamoja na kumcha. Ni mwanamke mnyenyekevu. Haleluya wakina mama. Ninapoongelea wanawake ninaunganisha umo umo na mabinti, lakini na wakina baba pia. Mtu yoyote ambaye ameokoka, amemkiri Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, unatakiwa kuishi maisha ya kinyenyekevu. Haleluya. Hapa msomaji wangu andaa Samueli wa kwanza ile sura ya 25, utanisomea ule mstari wa 14, utaruka utaenda mstari wa 23 hadi 32. Lakini hii habari kwa haraka haraka ningependa nikusimulie angalau kidogo upate ufahamu ambao wewe huelewi habari hii. Hii habari inazungumzia Nabali pamoja na mke wake Abigaili. Haleluya. Nabali alikuwa ni mwanamume ambaye kidogo Mungu alikuwa amemjalia. Samueli wa kwanza sura ya 25, utanisomea ule mstari wa 14, utaruka utaenda mstari wa 23 hadi 32. Kwa hiyo sasa huyu Nabali alikuwa na takribani kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Walipokuwa huku nyikani, Mfalme Daudi alimsaidia katika kulinda hizo mifugo zake. Haleluya. Sasa wakati amelinda amemaliza, Mfalme Daudi alipopata habari kwamba huyo Nabali yupo huko nyikani, akawatuma watumishi wake, akasema, mpelekee habari huyu Nabali, nenda mkamsalimie, akitegemea labda atapata shukrani. Lakini cha kushangaza, watumishi wa Mfalme Daudi walipofika na kupeleka salamu, Nabali anawajibu hivi, Daudi ndiyo nani? Haleluya. Anawauliza, Daudi ndiyo nani? Daudi ni nini na ni kitu gani na anataka nini? Haleluya. Wakamwambia Daudi ni mtoto wa Yese. Akauliza, hivi mtoto wa Yese ndiyo nini na ndiyo nani? Haleluya. Sasa kwa hayo majibu ninaamini hata kama ungekuwa wewe usingeendelea zaidi. Amina. Baada ya hapo kwa kweli walichoka, wakaamua tu kuondoka. Wakarudi wakampelekea Mfalme Daudi hizo habari. Alipokea habari kwa kusikitika sana. Akasema, pamoja na ukarimu wangu, pamoja na kumtendea huyu mtu kulinda mifugo yake siku zote hizo, leo ndo ananijibu hivi, leo ananitendea ubaya huu. Haleluya wakina baba. Wakina baba, msiwe kama huyu Nabali tafadhali. Kuna wababa wakipata uwezo tu kidogo huwa wanabadilika. Anamuona eti mwanamke ambaye alikuwa naye wa kwanza hafai kabisa, kwa sababu tu amepata pesa. Anasema hapana, hapana, nilikosea. Sasa hivi ninatakiwa mwanamke ambaye nitatembea naye kwenye gari. Sasa hivi ninatakiwa mwanamke ambaye nikiitwa kama ni kwenye sherehe nitatoka naye. Sasa huyu nitaanzaje kutoka naye? Huyo ni mwanamume mpumbavu, ila naomba mnisamee sana wanaume. Ninaamini wanaume ambao mpo mahali hapa mpo kama huyu Nabali, ila ninaongelea kwa wanaume ambao bado wana maisha ya hivyo. Mungu awahurumie sana. Haleluya. Kwa hiyo Daudi alipopata hizo habari, Mfalme Daudi alikasirika sana, akaamua kufanya mashambulizi. Hapa ndo tunaona ule mstari wa 14. Mtumishi mmoja Anampelekea Abigaili habari na kumwambia huko mambo yameshaharibika, baba yetu ameshajichanganya na hivi huwa hana hekima, hana adabu, kashalopoka kwa mfalme Daudi. Kwa hiyo huko moto unaenda kuwaka. Abigaili kwa sababu alikuwa ni mwanamke mwenye hekima, alikuwa ni mwanamke ambaye ananyenyekea, ambao ninatamani siku ya leo mwanamke unayenisikiliza, unatakiwa uwe mwanamke mnyenyekevu, unatakiwa uwe mwanamke mwenye hekima. Akabeba baadhi ya vitu tutaenda kuviona hapo. Akaenda kumlaki mfalme Daudi. Alipofika njiani tu, alipomuona mfalme Daudi, alishuka kwenye punda, akaenda kumlaki, akapiga magoti chini ya miguu yake, akaanza kumpa habari, akaanza kumuomba msamaha, akaanza kuongea maneno mengi sana. Haleluya! Huyu ni mwanamke mnyenyekevu, huyu ni mwanamke mwenye hekima. Hakika Daudi alishangaa sana. Ninadhani alikuwa hajawahi kuona mwanamke kama Abigaili. Haleluya! Tamani wewe mwanamke unayenisikiliza uwe kama Abigaili. Haleluya! Hakika aliweza kuituliza ghadhabu ya mfalme. Piga makofi wa kina mama. Ninaomba Suzi kwa haraka haraka unisomee 14, utaenda 23 mpaka 32.
Lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, kasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimia bwana wetu, naye akawatukana.
23 mpaka 32.
Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifudifudi, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi, na uovu na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama nilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndiyo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana, wala bwana wangu aliowatuma. Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana na aishi nafsi yangu, nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi mkononi mwako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyemletea bwana wangu, na wapewe vijana wafuatao bwana wangu. Na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yake siku zake zote. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika kifurushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya kiteo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote aliyoyanena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Ninadhani ndivyo hivyo hivyo nilivyoelezea na ndivyo hivyo hivyo kinachoendelea. Kwa hiyo tunamwona huyu mwanamke Abigaili aliweza kuituliza ghadhabu ya mfalme Daudi. Nimeendelea kusema hapo, ukisoma Mithali 14 ule mstari wa kwanza, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Wanakwaya wakina mama wameshatuimbia kuhusu hizi habari, kwa hiyo sitazungumzia sana. Huyu mama tunaona ameweza kuijenga nyumba yake kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda nimeweka vifungu vingi vingi, lakini sasa tuendelee kwa sababu muda wetu sio rafiki. Amina. Twende tukaangalie, ni mtoaji ana matendo mema. Ni mtoaji ana matendo mema, yani ana upendo. Haleluya. Huyo mwanamke anayemcha Bwana, huyo mwanamke anayemtegemea Bwana ana upendo, pia ni mtoaji.
Sio kwamba ni wanawake tu, pia hata wakina baba. Wakina baba na mabinti na wote mnaonisikiliza, kama kweli umeamua kumtegemea Bwana na umeamua kumcha Bwana, ni lazima uwe na upendo. Sasa upendo unaweza ukauona, upendo huwezi kuuona. Lazima uwe mtoaji, lazima ujitoe mbele za Bwana. Hapa tunamuona mwanamke Dorcas, utaenda kusoma, sitapitia kila kitu kutokana kwamba muda wetu umetutupa mkono. Utaenda utamwangalia Matendo ya Mitume 9 ule mstari wa 36. Anamwongelea huyu mama Dorcas. Huyu mama Dorcas sio kwamba alikuwa ni tajiri sana. Huyu mama Dorcas alikuwa ni mwanamke wa kawaida kabisa, mshonaji, lakini alitumia hicho alichokuwepo nacho kuwasaidia wanawake wajane. Hivi leo akina mama wa Efeso tunafanya nini mbele za Mungu? Sio lazima uje usimame kama mimi nilivyosimama. Sio lazima uimbe kwaya, mtumishi wa Mungu. Sio lazima ufanye chochote kama watumishi wengine wanavyofanya. Uwe mhubiri, uwe muimba kwaya, uwe mhudumu. Hapana. Wakina mama nadhani tunaelewa. Wakati mwingine tunakuwa na vitu vidogo vidogo huko nyumbani. Angalia sehemu yako ya chakula chako, unaweza ukatoa hata kilo moja ukakimbiza kwa mtumishi. Haleluya wakina mama. Kuna watoto yatima, kuna watoto ambao ni maskini, kuna wanawake ambao ni wajane. Hebu tumika mtumishi wa Bwana. Hebu tumika wewe baba unayenisikiliza. Ndio maana nikatangulia kuwashukuru wale wote ambao wameshika mikononi mwao na mifukoni mwao kutusapoti wakina mama. Haleluya. Hapa mmetenda matendo mema na Mungu ameshaandika huko mbinguni. Kila jambo unalolifanya linaandikwa mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sio kwamba umefanya jambo dogo. Mungu akubariki. Umefanya jambo ambalo ni kubwa. Nipende kukushauri hata wewe ambaye hujamtolea Bwana, kama unawiwa karibu, nafasi iko wazi. Tunamuona hapa Dorcas alijitoa kwa moyo. Wakina mama wa Efeso tusilale. Kazi ni nyingi, kuna kufanya usafi. Utasema mimi hela sina, sasa nitatoa nini? Na nguvu huna pia. Hebu nyanyuka wewe mama, na sio akina mama tu. Nilishawahi kutembelea kanisa moja, anayekaribisha wageni ni wakina baba, kwa sababu wakina baba mkiwaona wakina mama wamelala, tumika. Haleluya wakina baba. Mabinti mkiwaona wakina mama tumelala, tumika. Tumika kwa moyo. Unatumika sio kwamba unamtumikia mwanadamu, unamtumikia Mungu. Hakika kila jambo unalofanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu utalipwa. Haleluya wakina mama. Kwa hiyo basi mama, ujipeleleze hapo napoongelea habari za utoaji, napoongelea habari za upendo. Mtumishi wa Bwana hapa pia ametuambia mzee Kanunu, kuna ambao waliona hili swala hapana, wakajitoa. Hakika Mungu ameshaandika na wabariki sana. Hao ndio tunaowahitaji katika kanisa la Efeso, ambao wanajitoa, ambao wanawiwa, wana moyo wa kutoa. Haleluya wapendwa. Hapa nitaenda kwa haraka haraka, tutaenda kuangalia utii. Twende tukamwangalie mwanamke ambaye anamcha Bwana pamoja na kumtegemea ni mtii. Msomaji wangu, ninaomba unifunulie Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Ninadhani hizi habari sio ngeni, lakini ni afadhali tukazipitia pitia kwa haraka haraka. Haleluya. Msomaji wangu karibu sana. Waefeso 5:22 mpaka 24.
Nami nasoma. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
Hapo hapo soma taratibu. Subiri kwanza. Wakina mama mnaambiwa nini hapo? Wakina mama oye! Wakina mama mpo? Jeshi lipo? Sasa wakina mama naomba mnijibu, mnaambiwa mfanye nini hapo? Muwatii waume zenu. Haleluya. Kama kumtii nani? Wakina mama wa siku hizi tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo wakina mama. Wewe mama unayenisikiliza 94.1 FM, tafadhali ninakusihi katika jina lipitalo majina yote, jifunze kumtegemea Mungu, jifunze kumcha Bwana kwa kumtii mume wako. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya mtumishi Paulo aliyanena haya kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe mama, wamama wa siku hizi wanasema Hivi 50-50 sijui ndo nini? Mimi hata sielewi mambo ya 50-50. Wanasema kwamba haki sawa, mwanamume 50 na mwanamke 50, zinakuwa ngapi hizo? Hiyo sio mpango wa Mungu, huo ni mpango wa shetani. Mwanamke unayemcha Bwana usisikilize mambo ya kidunia. Haleluya. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Haleluya. Mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya wanawake. Hivi sijui mnanielewa hapo? Mnanielewa hapo? Kwa hiyo wakina mama tuwatii waume zetu kimwili. Sasa hiyo sio kiroho. Hapo tunaenenda kimwili hapo. Tukienenda kwenye mambo ya mwili lazima na mwili tuende nao kwa sababu tuko nao. Haleluya. Tukiingia kwenye mambo ya kimwili, wakina mama tunatakiwa tuwatii waume zetu kama kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapo sijajua kuna wamama ambao yeye ana degree halafu mume wake sijui darasa la 7, sijui form 2, mimi sielewi. Kwani wakati anakuoa ulikuwa hujui? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtii tu, sisi wakati mnaoana hatukuwepo. Haleluya. Ulimchagua mwenyewe pamoja na elimu yako, pamoja na vyeo vyako, pamoja na uzuri wako, pamoja sijui na shepu yako. Wewe mtii tu, huyo ndiyo mme wako. Haleluya. Hakika Mungu utauona mkono wa Bwana na Mungu atakubariki. Haleluya. Sasa ninaomba ukanisomee hiyo hiyo Waefeso 5 mstari wa 25.
Nami nasoma, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Haleluya. Wanaume mnanisikia? Mnanielewa wakina baba? Muwapende wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Uko tayari mwana baba kumfia mke wako? Kwa sababu hapa Kristo alilifia kanisa. Haleluya. Kwa hiyo wakina baba, hilo ni jukumu lenu hilo. Naomba nisomee ule mstari wa 29.
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote,
Hapo hapo, subiri subiri. Hakuna mtu anayefanya nini? Hakuna mtu ambaye anauchukia mwili wake hata siku moja. Yaani akikwaruzwa tu, mama, mwili wangu. Haleluya. Sasa nilivyowaambia wanawake muwatii wanaume kwa sababu sisi ni kiungo kutoka kwenye kiungo cha mwanaume. Haleluya. Sasa hapo mwanaume unatakiwa uelewe mwanamke ni sehemu ya kiungo chako. Kwa hiyo usitamani kiungo chako kipate shida. Hapa anamuongelea mwanamke. Haleluya. Hebu endelea hapo kidogo.
bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
Hapo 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 hapo. Naomba urudie, afanye nini?
Bali huulisha na kutunza.
Hapo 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 hapo. Hapo hapo. Haleluya wakina baba. Bali hulisha pamoja na kutunza. Je, unamlisha mke wako? Unamtunza mke wako? Haleluya wakina baba. Bwana Yesu asifiwe wakina baba wote mnaonisikiliza. Mwanamke unatakiwa kwanza, kama tulivyosema, ni kiungo katika viungo vyako. Kwa hiyo unatakiwa umtunze, unatakiwa umlishe. Jamani, nimesema hata toka asubuhi, kuna wababa toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hajui mke wake anavaa nini. Haleluya wakina baba. Hebu leo wewe baba unayenisikiliza ubadilike. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume Paulo, na yeye aliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo baba ambaye wewe unamtegemea Bwana pamoja na kumcha, ninajua hapa hawapo hapa Efeso kwa sababu wanawake tulio wengi leo tumependeza. Ninaamini tumependezeshwa na wakina baba. Haleluya! Sasa wewe baba unayenisikiliza, au kama na wewe umo umu, ninaomba utambue. Basi unaweza ukasema labda kitenge sijui shilingi ngapi, ni gharama sana.
Kuna hata vile vinguo vya ndani vile. Jamani baba, unapotembea tembea hata cha 1000 unashindwa kumnunulia mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Si huo ni mwili mmoja? Au kuna wababa ambao hawajui hata viuno vya wake zao? Haleluya. Unatakiwa huwa unajua, kwa sababu huyo ni mke wako. Unapoenda utajua nguo ya ndani hapa anavaa saizi fulani, sasa hivi yuko hivi. Unajua viungo vyote, si ndio wakina baba? Wakina mama sisi huwa tunapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wakina mama huwa tunapendezwa na zawadi ndogo ndogo, na huwa tunaridhika sana tu kwa haraka sana. Nimeona ndoa nyingi zikivunjika, mwanamke anasema, mimi si huwa nawafundisha wanawake, nawauliza kwa nini mnaenda kwenye michepuko? Wanasema jamani, mimi kila kitu mwanaume ananinyima, sasa nifanyeje? Na mimi ninatamani kupendeza, lazima nikachepuke huko. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume msitusababishie dhambi. Haleluya. Mwanamume mjali mke wako. Mwanamume mpendezeshe mke wako, huyo ndio wa kwako. Kuna maneno huwa anasikia kwamba hakuna mwanamke mbaya, lakini wanaume wanawaacha wake zao ndani, wanashindwa kuwatunza, wanaenda kuangalia vya nje ambavyo vimeshapendeza, hivyo hivyo wanavitolea macho. Hebu kuanzia leo mpendezeshe mke wako. Haleluya. Na Mungu atakubariki. Ninaamini tukifanya hivyo ndoa zetu zitapona. Haleluya. Kuanzia leo kila mtu ang'ang'anie sehemu yake, sekta yake inayomuhusu. Kama wewe ni kutii, tii sana. Haleluya. Wewe mwanamke tii sana. Haleluya. Yaani ng'ang'ana mama, ng'ang'ana. Ng'ang'ana kutii mpaka kieleweke. Sasa na wewe baba, ukishaona mwanamke kakutii hivyo, basi anza na wewe vitu vidogo vidogo basi, hata kama hauna hela jamani. Ndoa zetu zitapona tukiwajali wake zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ninahama, kuna mtu ambaye hajanielewa. Twende tukaangalie mwanamke anayemcha Bwana pamoja na kumtegemea ni mchapakazi. Haleluya. Ni mchapakazi mwanamke, unatakiwa ujitume. So kwa sababu una Mungu basi unajibweteka, Mungu ataleta. Atashusha kutoka wapi? Hapa tutamwangalia mwanamke Lydia. Alikuwa ni mwanamke ambaye alimcha sana Mungu, lakini alikuwa anajishughulisha na kuuza rangi ya zambarau. Haleluya. Kwa hiyo wewe mwanamke unayemcha Mungu, nimesema wanaume wawatunze, lakini sasa msiwe mzigo. Haleluya. Kuna wakati mwingine waume zetu wanapungukiwa jamani. Kwa hiyo na wewe mwanamke, hata vitu vidogo vidogo jishughulishe. Kuna wakati Mungu anatafuta akubariki, anashindwa atapitia wapi sasa? Milango yote umeifunga wewe mwenyewe. Wewe mwanamke unayenisikiliza jamani, jitahidi kuwa mwanamke mchapakazi. Haya maneno utayapata kutoka katika Matendo 16. Andika unayeandika, tutasoma, tunasonga mbele. Matendo 16 ule mstari wa 14 hadi 15. Pia utaenda kwenye Mithali 31 utasoma ule mstari wa 13 mpaka 19. Utakuta hapo habari za mwanamke mwema, utakuta hapo habari za mwanamke anayemcha Bwana. Kwanza uamka kabla usiku haujaisha. Haleluya wakina mama. Tusiwe ni wanawake wa kulala mpaka saa 2. Hivi wewe ni mwanamke kweli? Wewe ni mwanamke kweli? Mpaka saa 2 umelala. Huo usafi anafanya nani? Huyo baba anatakiwa amke aende kazini akiwa smart. Mwanamume anaenda, yani ukimwangalia, kuna wanaume huwa anawaangalia anajiuliza, hivi huyu ana mwanamke kweli? Mwanaume shati limealijanyoshwa liko hivi, ukiangalia kiatu utadhani toka akinunua hakijawahi kublashiwa. Wakina mama, mwanamke kalala tu. Mume wako kama anavaa laba, hakikisha anaporudi umeipitisha maji. Haleluya. Wakina mama tusiwe wavivu. Tunafeli kwa sababu ya uvivu.
Nikirudi nyumbani nyumba yote inanuka, afadhali nipite huko Chobingo. Haleluya! Anakuta huko mambo ni mazuri, anakuta huko mambo yako vizuri. Wewe utalia na kuomba na kuomba, kumbe dhambi na shida umeileta wewe mwanamke mwenyewe. Haleluya! Hapo waimbaji wamesema tusiwe wanawake wa kutembea mitaani, mwanamume tunamwacha nyumbani peke yake. Hebu ng'ang'ana na mmeo. Mwanaume anapoenda kazini, hakikisha mwanamke kabla hakujakuchwa vizuri, umeamka, umepika chai, umeangalia nguo anavaa ipi, kiatu kimeblashiwa au kimekaaje. Haleluya! Huyo ndio Mungu wetu. Mungu mwenyewe hapendi uchafu, wapendwa. Haleluya! Hapa tunamuongelea mwanamke, na nyie sasa wanaume, wakati mwingine vitendea kazi hamna. Ninahitaji kufanya usafi, sabuni hamna. Nitafanyaje sasa hapo? Hakuna, labda ninataka ni brush kiatu, hamna kiwi, nitafanyaje sasa? Wakina baba tuwekee vitendea kazi. Haleluya! Hapo utasoma mtumishi wa Bwana. Kwa kwenda haraka haraka, jamani, muda wetu umetuishia. Ninaomba twende tukamalizie na hitimisho letu la siku ya leo. Kuna faida nyingi sana za mwanamke anayemtegemea Bwana. Mojawapo, mwanamke anayemtegemea Bwana anaijenga nyumba yake. Haleluya! Hapa kuna watu wengi nimewaweka. Ukiangalia Mithali 14 ule mstari wa kwanza, tunaona mwanamke mwenye hekima ni ambaye yeye anamcha Bwana. Tumempitia Dorcas. Ukimwangalia Dorcas alimtumikia Bwana, matokeo yake amekufa, amepata tena uhai. Kuna wanawake ambao sijawapitia kutokana na muda wetu, lakini kuna mwanamke wa Kishunami alikuwa na pesa zake, alimkaribisha Elisha. Alikuwa hazai, akamwambia mme wake, tafadhali tumtengee chumba. Angalia matokeo yake, aliweza kupata mtoto. Kuna wakati mtoto pia akamtoka, akaenda akamuita tena mtumishi, akaja akamrejeza kuwa hai. Haleluya! Tunamwangalia, twende tukamalizie. Susan, nisomee, twende tukamalizie na Isaya. Twende tukamalizie na Isaya sura ya 49 mstari wa 14 hadi 16. Somaji wangu naomba usome kwa haraka haraka. Nisomee Isaya 49 ule mstari wa 14 hadi 16.
Nami nasoma. Bali Sayuni alisema, Jehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata simhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona hapa Yesu anatuambia mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anayenyonya. Huyo anaweza akamsahau, lakini Mungu wetu hawezi akatusahau. Haleluya. Mwanamke ambaye unamcha Bwana, Mungu hawezi kukusahau. Mwanaume ambaye unamcha Bwana, Mungu hawezi kukusahau. Binti wewe na kijana unayesikiliza, unayemcha Bwana, Mungu hawezi akakusahau. Tunamuona mwanamke ambaye alikuwa ni mjane, alimwendea Elisha akamwambia, tazama mfalme, tazama nabii wangu, hapa nina deni, nitafanya nini? Siwezi kulipa. Elisha anamuuliza una nini? Na mimi siku ya leo ninakuuliza una nini? Mungu anapotamani kufanya na wewe siku ya leo. Mungu anatamani kukuponya, una nini siku ya leo? Je, una imani hata kidogo? Je, una neno la Mungu hata kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona huyu mwanamke mume wake alipofariki alimwachia deni. Sasa huyu aliyekuwa anamdai alitamani wale watoto wake waende wakamfanyie kazi. Lakini kutokana na kwamba nabii Elisha alikuwa amefika mahali pale, aliweza kumsaidia, wakatengeneza mafuta, wakauza, akalipa deni na maisha yakaendelea vizuri. Leo ni siku njema ambayo nimekuletea ujumbe huu. Wewe mtu wa Bwana unayemtegemea Bwana pamoja na kumcha. Leo Mungu anakuuliza, una nini na unataka utendewe nini? Una nini na unataka utendewe nini? Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Ukisoma katika Yeremia Ile 32 mstari wa 17, Yesu anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hakika hakuna jambo gumu ambalo yeye Mungu linamshinda. Shida zetu zote tuweke mbele za Mungu. Wewe mama, yaweza kuwa ni muda mrefu unasumbuliwa na tumbo, hujaweza kupata mtoto. Siku hii ni siku yako. Yaweza kuwa wewe baba umehangaika na ndoa yako. Yaweza kuwa wewe dada unayenisikiliza, ni muda mrefu umeweza kuhangaika ukitamani upate mchumba. Leo ni siku yako. Leo ni siku ya ukombozi. Leo ni siku ya kuinuliwa. Hakika wakina mama tunaweza, kwa sababu tunaye Mungu anayetuwezesha.